Hapa tupo katika mpaka kati ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Askofu Nzigilwa anabusu ardhi ya jimbo Katoliki la Mpanda.
Alipokuwa katika kusema na mkutano, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Nafuata tafakari fupi kutoka kwa Baba msimamizi wa jimbo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, nilipokuwa padri bado kijana, miaka ya kwanza, niliomba likizo kwenda nyumbani, na kule nyumbani nilipaswa kukaa mwezi mmoja kadiri ya taratibu. Wakati ule mama yangu mzazi bado alikuwa hai. Nimefika nikamweleza yote kwamba nimekuja sasa mama likizo, nikuone, nione na ndugu zangu, tufurahi pamoja walau kwa siku hizi chache. Baada ya wiki mbili, mama yangu akawa na mashaka, mwanangu, hujawahi kukaa kwangu zaidi ya siku 10, sasa ni siku ya 14, niambie kama umefukuzwa. Nikamwambia mama, sijafukuzwa, nimekuja tu likizo. Akawa na mashaka na akaandalia mpango kumtuma ndugu yangu kwenda kwa baba askofu, wakati yule baba askofu Msakila, ili kuuliza kama naendelea na upadri au nimefukuzwa. Basi nililazimika kukatiza likizo na kurudi Sumbawanga. Na kila mtu alishangaa, kwa nini nimerudi mapema? Nikamwambia kauli ya mama yangu mimi kule nyumbani imeniogopesha, kwa sababu aliniambia, mwanangu, tulikwisha kutoa ulihudumie taifa la Mungu, ulihudumie kanisa. Sasa hii likizo hii ya kuja kutuonaona hapa nina mashaka nayo. Rudi ulikotoka, labda askofu aniambie kwamba sasa nakuleta kwa ajili ya likizo, lakini kwa mtindo huu siko tayari kukupokea tena. Maneno haya yalikumbusha haya ambayo Yesu alikuwa anayasema, ambayo tumeyasikia katika somo la Injili. Baba Askofu Nzigilwa, uliamua kuwa padri, baadaye ukateuliwa kuwa askofu, umekaa Dar es Salaam ya kutosha, na sasa kwa mpango wa Mungu na kwa uteuzi wa Baba Mtakatifu umeambiwa nenda Mpanda. Sisi hawa sasa ndio ndugu zako, ndio mama zako, ndio jirani zako. Dar es Salaam kwa heri. Tutakuwa nawe, tutakusikiliza. Neno la Mungu ndio uhai wetu, hakuna namna nyingine. Na tutasema uwe huru, ujisikie nyumbani. Mpanda ni mahali salama, pazuri, tena kwa wapenzi wakubwa kabisa.
Kwa hivyo wala moyo usikudunde. Tunajua Dar es Salaam kuzuri sana kule, hewa safi nini, magari kwa wingi, fujo fujo, mishe mishe. Huku utatulia baba. Karibu sana, karibu sana. Mwachie tu baba rais kule sisi. Basi mimi nasema nafurahi mno, nafurahi sana. Jamii yote ina furaha kubwa, tumepata faraja kubwa kupata tena baba katika jimbo letu la Mpanda. Niseme karibu, jisikie nyumbani na tunakutakia afya njema na maisha mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele. Wanakwaya, wimbo ufao. Baada ya wimbo huo itafuata sala.
Bwana akaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Bwana akaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito.
Asante sana. Sasa inafuata sala ambayo itasomwa na msimamizi wa jimbo. Karibu.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mwanao ndiye aliyetuhakikishia kwamba yeye ni mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake, tena kwa majina nao kondoo wajua sauti ya mchungaji wao. Tunampokea mchungaji wetu mkuu wa jimbo la Mpanda. Tunaomba umjalie Roho Mtakatifu ampe nguvu na uwezo ili awafahamu vizuri kondoo wake, nasi kondoo wake tusikie sauti yake na kuifuata kwa kushirikiana naye kamilifu, ili tuweze kulijenga na kuliendeleza kanisa lako. Tunaomba umjaze Roho wa upendo, umoja, amani na ukarimu kwa watu wote. Tunapounganishwa kwa pamoja chini ya kiongozi wetu huyo mkuu, tuweze kwa pamoja kulijenga kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Baada ya sala hiyo, sasa atatubariki yeye mwenyewe baba msimamizi wa jimbo, na baada ya baraka hiyo basi tutaanza kuelekea kwenye magari yetu kwa ajili ya kuendelea na msafara kwenda Kibaoni. Baba, karibu kwa baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kuwa nanyi daima.
Amina.
Tunaokimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote katika hatari. Ee Bikira mtukufu na baraka.
Tunawatakia safari njema, twende taratibu, tutafika.
Naomba askofu, kabla ya kuondoka baba msimamizi, hawa wana kigango cha Katete hapa kwa furaha kubwa na upendo baba askofu kumpokea katika ardhi hii, wanaomba baba wakupe zawadi ndogo tu kama shukrani yao.
Haya, naomba tusikilizane kidogo.
Karibuni. Wameandaa kuku mmoja na kitenge.
Tukukaribisha jimbo la Mpanda, Jimbo la